Ninaitwa Cecil David Mwambe, ni mbunge wa jimbo la Ndanda. Nashukuru sana kwa swali lako. Tulifanya kampeni za uchaguzi mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi na nilishinda, nilipata ushindi wa jumla wa asilimia 89. Jimbo la Ndanda lina kata tano ambazo hazina shule ya sekondari, ambayo ni kata ya Mwena, kata ya Chikunja, kata ya Mpanyani, kata ya Msikisi pamoja na kata ya Mlingura. Na utakumbuka kwamba serikali ilikusudia kutaka kuondoa kero ya shule za sekondari kwa sababu ya watoto kutembea umbali mrefu. Kwenye jimbo la Ndanda tumefanikiwa kupata shule moja katika mpango ule wa SEQUIP. Lakini shule hii ilikuwa inatakiwa ifuate vigezo, maana yake qualify. Kwa hiyo ukiangalia umbali wa watoto wanaotembea kutoka Msikisi kwenda shule iliko ambako ni shule yao ya kata ya zamani ilikuwa Namatutwe. Na utakumbuka kata ya Msikisi imegawanywa kutoka kwenye kata ya Namatutwe. Kwa hiyo haikuwezekana wakati huo kuwa na shule kwenye kila kijiji. Kwa hiyo tunaendelea sasa na mkakati wa kuhakikisha tunapata pesa na wananchi wameshatenga eneo ili waweze sasa kujenga shule kwenye eneo hilo. Na tunapambana kuona serikali namna gani inaweza kuwasaidia. Lakini kama nilivyosema kwamba kuna kata tano ambazo hazina shule. Sasa ukiangalia kwa vipaumbele, kipaumbele cha kwanza kabisa ilikuwa ni kata ya Mpanyani kwa sababu watoto wanaotokea kijiji cha Nambawala mwishoni kabisa kwenda kusoma kijiji cha, kwa maana ya kata, shule yao ya kata ilikuwa ni ya Chiwale. Umbali ni mrefu sana ukilinganisha na watoto wanaotokea Msikisi kwa maana ya kijiji cha Namalembo kwenda kusoma kwenye shule iliyoko Chingurunguru ambayo ni shule ya kata ya Namatutwe. Sasa tunaona namna gani serikali inaangalia mpango yake, na mimi kama mbunge wao na wahakikishia tu kwamba atajitahidi kuhakikisha tunapata sekondari kwenye maeneo haya. Sekondari zinazohitajika ni tano kwa sasa, kwa hiyo tuone namna gani tunaweza kusaidia.